Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimewaandalia upishi wa kutengeneza keki ya limau. Ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza keki tamu, laini na nyororo kama hiyo hapo mnavyoiona. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa kutengeneza keki ya limau, utahitaji sukari, mimi nimepima kikombe kimoja, na hapo nina mafuta pia nimepima kikombe kimoja, na hapo nina unga nimepima vikombe viwili vya 250 grams na nikauchekecha kabisa na baking powder kijiko kimoja kikubwa, na nitatumia na mayai manne, na hicho hapo ndio kikopo nitakachookea keki yangu, na nitatumia na malimao mawili kama hayo mnayoyaona hapo. Katika bakuli lako utaanza kuweka mayai yako na utauchanganya mchanganyiko wako wa mayai mpaka utakapofura kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utafuatilia na kuweka sukari yako na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako. Kisha utafuatilia na kuweka mafuta ya kula, changanya tena vizuri. Saa hii utakwanguria ganda la limau katika keki yako ili kukata ile harufu ya mayai. Leo hatutatumia vanila kwani keki hii ni ya limau. Utakwanguria kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako ili kila kitu ulichoeka kipate kuchanganyika vizuri. Sasa utafuatilia na kuweka unga wako hatua kwa hatua. Utaweka ukiuchanganya hivyo hivyo polepole mpaka utakapomaliza unga wako wote. Kisha utafuatilia na kuyakamua yale malimau yako mawili na utauchanganya tena vizuri mchanganyiko wako. Hapa tunataka keki yetu iwe na ladha ya limau peke yake. Changanya tena vizuri mchanganyiko wako, kisha umimine katika kikopo cha kuokea keki na uhakikishe umewakisha oven yako kabla ya kuanza kutayarisha keki yako. Moto nitatumia 180, kwa hivyo inategemea na aina ya oven yako. Na kama mnavyoona sasa keki yetu ipo tayari kuwekwa katika oven. Na utakipigapiga kikopo chako hivyo na chini ili kuitoa hewa yoyote iliyoingia katika mchanganyiko wako wa keki. Na kama mnavyoiona tumeshaioka keki yetu, mashallah imetokezea nzuri kama unavyoona katika video. Nitaikata ndani ili muone kwa ndani imekuwa vipi. Kama unavyoona mashallah inakatika vizuri, inapendeza sana kwa chai ama juisi ama kinywaji chochote chengine ambacho utakachokipendelea. Hope mumeipenda hii recipe na nyinyi mtajaribu. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua. Kwaherini na asanteni.